Kachanganyikiwa mpaka anakubali yupo tayari kutoka kimahusiano na Konde. Nikamwambia Harmonize, shika adabu yako, mheshimu Yemi Alade. Yemi Alade kafunguka, naomba nije Dar es Salaam tuishi. Kwa ile kuruku kwa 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 krinka krinka kupa para pa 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 kupa. Mwambie mwenyewe umemwona chini kule ananyosha mkono juu. Sikuwezi baba. Kapewa dakika 10, Harmonize kapewa dakika 3. Kafunga mdomo. Yemi Alade haelewi. Okay. Kichwa kimemruka, yuko tayari kufanya mahusiano na Harmonize. Leo asubuhi naongea naye akasema mimi niko single Mwijaku. Yemi
Haya bwana, of course mtu ambaye ametoka kusikika ni Mwijaku hiyo bana. Yeye anakuambia kwamba show usiku wa Trace, mtu ambaye aliweza kuitengeneza na kuweza kufanya poa sana ni msanii kutoka bana Konde Gang, namzungumzia Harmonize Konde Boy, ndio msanii pekee ambaye alifanya show na likawa poa. That's why amempa maua yake mengi sana, lakini pia anakuambia kwamba ule usiku bana Harmonize alifanya show ambayo hata Yemi Alade bibie kutoka pale Nigeria bana alipogawa na ameanza kumsumbua Mwijaku kwamba vipi mimi nataka kuja kuishi na Harmonize hapo jijini Dar es Salaam. Bana, unaungana kwa asilimia ngapi na mtu mzima Mwijaku bana? Nakwambia Yemi Alade anamsumbua sana Harmonize ili aweze kuishi pamoja. Je, kauli hiyo ina ukweli ndani yake au ameongeza chumvi tu ili kunogesha? Utatambua kwamba Harmonize alifanya show ile usiku na ilikuwa show moja kali sana ambayo aliweza kuifanya. Kila mmoja alimwagia maua yake mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kile kitu ambacho amekuwa amekifanya. Though alipewa dakika chache sana kuweza kufanya performance, lakini aliweza kufanya poa kinoma noma. That's why amepewa maua yake bana Konde Boy ile siku wa tuzo. By the way, tumeona pia kupitia mitandao ya kijamii Harmonize ameweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz na kwa yale ambayo amekuwa ameyafanya huko nyuma, lakini pia ametusanua kwamba alisha kupewa hela fulani vya kujenga msikiti huko kijijini kwao Mtwara bana, hakuweza kufanya hivyo na hiyo hela yeye aliitafuna, au sio bana? Lakini pia ametuahidi kwamba inapofika siku ya Idi basi watu wana kijiji pale Mtwara wataweza kusali kwenye huo msikiti ambao unajengwa pale bana Mtwara bana huko kijijini kwao. Ye, yeah, unaungana na Harmonize kwa asilimia ngapi kwa kitu ambacho amekifanya bana mwezi huu mtukufu?